Kipindi cha mvua kimeanza kushuhudiwa katika maeneo ambayo yalikuwa na ukame kwa muda mrefu.
Na hata hivyo mvua hiyo imekuja na madhara kwa kusababisha mafuriko na maafa.
Na kuna maeneo kaskazini mwa Kenya kama vile Isiolo, Samburu, Marsabit na hata Garissa ambapo mvua bado haijanyesha.
Na mwanahabari wetu Nimrod Taabu alizuru baadhi ya maeneo hayo ambako maelfu ya mifugo wamekufa na wafugaji wanataabika kwa kutembea kutoka kaunti moja hadi nyingine wakitafuta lishe.
Kaskazini mwa taifa hili la Kenya, masaibu yako chungu nzima. Hali ya anga ya mazingira hayana huruma kwa yeyote yule. Wafugaji wanaishi katika mazingira haya magumu. Tulikumbana na jamii ambazo zinajitahidi angalau kusalia hai siku baada ya nyingine. Baadhi ya maeneo ambayo yameathirika ni pamoja na kaunti za Isiolo, Samburu, Marsabit na Garissa. Tunasimama katika eneo la Gambela, kilomita chache kutoka mji wa Isiolo. Tunajionea mizoga ya wanyama waliofariki. Hapa kuna mizoga ya mbuzi, kondoo, punda na hata ng'ombe. Ni moja ya maeneo ambayo hayajapata mvua. Kabla ya kuelekea mjini Isiolo, tunakumbana na wafugaji na mifugo wao. Wanatembea kwa mwendo wenye uchovu. Hawa wametoka eneo la Marsabit wakitafuta lishe. Mifugo wamedhoofika baada ya kutembea kwa siku kadhaa.
Maqaan kiyya Halkanoo Qaalichaa jedhani.
Alikuwa na ng'ombe kama 300 hapo awali kabla hii jalali haijakuja. Baadaye yeye huko kwako ni saidi ya Moyale aliweza kuhama hadi hapa, akakuja hapa.
Mifugo aliyosalia nao wanatafuna nyasi kavu na vijiti pamoja na mchanga. Galicho ambaye ni mfugaji anasema alilazimika kukodisha ekari moja hapa Isiolo kuweka mifugo wake.
Warri eegee keessa dhuuf markaan dhabnee.
Hata tangu ameleta hapa kuna wengine bado wanaendelea kukufa kama ile yenye tunaiona pale na wengine pale hapo kwa barabara.
Kando na maskani ya Galicho kuna jirani yake ambaye matatizo yake ni sawia na ya Galicho. Ng'ombe wake wanataabika huku mmoja akishindwa kuinuka. Hajakula nyasi siku nzima. Katika eneo la Lalpanya, barabara kuu ya Isiolo kuelekea Moyale, tunakutana na wafugaji na mifugo wao.
Sisi hapa tuko kwa hali hatari kabisa. Kama kwa mfano mimi nilikuwa na ng'ombe kama 100 na leo sina hata moja. Sasa vile tuko saa hii tunaogopa hata kwa wanadamu.
Tunaelekea kijiji cha Kor, kilomita 73 kutoka mji wa Laisamis katika kaunti ya Marsabit. Kwa wanakijiji, maisha yamekuwa panda shuka kwao na mifugo wao. Maeneo yenye maji ni machache mno na yako mbali mbali. Katika soko la mifugo, mbuzi na kondoo hawapendezi tena. Wamedhoofika kiasi kwamba wanauzwa kwa shilingi 1,000.
Saa hii tunashangaa kwamba Mungu kwa nini amefanya sisi hivi? Kila kitu mpaka saa hii tumestuka kwa sababu ya shamba yetu ameisha na karibia sasa watoto. Hata jilali inaweza chukua binadamu, wacha mali.
Wenye malori walikuwa wakija hapa kununua mifugo na kuwasafirisha mijini kuuza, lakini shughuli hiyo haina faida tena. Eneo hili halijatumika kupakia mifugo kwenye malori kwa miaka miwili. Ni muda tu kabla ya soko hili kufungwa. Mto Merille kwenye mpaka wa Isiolo na Marsabit umekauka kwa muda sasa, na wafugaji wanalazimika kuchimba kwenye mchanga mtoni kujaribu kutafuta maji. Serikali, kampuni za kibinafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali yamejaribu mbinu za kukabiliana na athari za ukame kwa kuanzisha mpango wa kutoa bima kwa wafugaji maarufu IBLI. Musa Kalkina ni wakala wa kampuni ya bima na jukumu lake leo ni kusajili wanakijiji wa Merille. Usajili huu ni wa kusaidia wafugaji kupata bima ya mifugo chini ya mpango wa IBLI.
Tunaweza weka tu kwa mwezi kama 1,000 hivi, 800 hivi, ndo tunaweka tu ndo tupate baadaye tu kutumia basi tu.
Mtu anaweza kukuambia sawa, ninakubali kuregister. Inakuwa ni changamoto kwa sababu unakuta mwingine hana pesa hapo.
You first create the unit areas of insurance.
Pastoralists are in those different units areas of insurance, and the index monitors again forage conditions within the unit areas of insurance. A trigger is pulled for specific unit of insurance, and a report is produced also based on that unit area of insurance.
With the reality of climate change, Nimrod, and the increasing frequency and severity of drought, then we challenged ourselves to see what type of solution can we offer to this type of communities.
Katika makao makuu ya ILRI pembezoni mwa jiji la Nairobi, wanasayansi nao wanakusanya data kupitia picha za satelaiti kuchunguza jinsi ukame unavyobadilisha mazingira katika maeneo tofauti nchini.
If the vegetation, we actually take past 20 years of data and we see how the pattern of the forage and the pattern of the rainfall has been. And we actually check that in past 20 years, we actually calculate the anomaly and we identify that how much is the deviation of the forage from past 20 years. So this is all is happening without us going into the field and verifying for the losses and checking each and every vegetation type.
Mpango huu wa bima kwa wafugaji ambao unaendeshwa na ILRI unasaidia katika kuboresha maisha ya wafugaji na kuwapa njia zenye afueni kukabiliana na ukame na kiangazi.
Because one of the things that we also do see, Nimrod, when drought is very severe, increase in gender-based violence, just because of the number of stresses on a family. Unfortunately, sometimes that comes out in the form of gender-based violence. And so there are donors then who want to come in sometimes to assist with that.
Katika kijiji cha Rapsu huko Isiolo, mazingira hapa ni tofauti. Wafugaji walipewa motisha na ufadhili wa mashirika tofauti kuanza shughuli za upanzi kwenye ardhi ambayo ilikuwa tambarare. Ushauri na usaidizi waliopewa ni wa kukinga maji kutoka mbuga iliyoko karibu na kutumia mbegu tofauti kupanda nyasi na vyakula. Mradi huu ulianza miaka miwili iliyopita.
Tungekuwa saa hii tuna vitu mingi sana kama hizi mradi ingeanza hapo awali. Vichwa ya watu imefungulika. Tumeona ya kuwa ukulima ya kuzunguka zunguka na mifugo kuhama hapa na hapa pahali popote sio nzuri. Tunaweza kufuga mfugo wetu na tupande nyasi tuilishe ikiwa hapa.
Katika manyata ya Lemerchoore, kaunti ya Isiolo, kuna tambiko ambalo hufanywa na wanakijiji kila mwaka kati ya mwezi wa pili na watatu. Wao hutoa kafara ya mbuzi au kondoo. Shughuli huanza kwa kuchaguliwa kwa mbuzi au kondoo, kazi inayofanywa na mtoto wa kiume wa kwanza katika kila boma. Kisha mzee wa kijiji hufanya tambiko la maziwa kabla ya kumpapasa mnyama aliyechaguliwa. Wazee kwa vijana na watoto pia wanashiriki. Kila boma ni sharti lichinje mbuzi au kondoo. Wanasema wataendelea na tambiko hili hata ikiwa itawabidi kumaliza mifugo wao wote.
Na hiyo shughuli maona hiyo ni kuomba baraka ya Mwenyezi Mungu.
Hali hii ni ya kutamausha, lakini inawabidi wenyeji wa maeneo ya kaskazini kukabiliana na hali hii kwa njia na desturi wanazozitambua wenyewe. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.